Na mtazamaji wa TBC, karibu katika kipindi cha Nyota wa Wiki, na hii ni sehemu ya pili ya mahojiano ambayo nayafanya na King Kibadeni Mputa nyumbani kwake Chanika.
Chanika Zogowali.
Nimekuja tena kwa mara nyingine na kushukuru.
Karibu, karibu sana, karibu sana.
Sasa mimi nataka nianze kukata kiu ya watazamaji.
Ndiyo,
Kipindi tulivyomaliza kilichopita ni kuuliza swali na nilisema kuna swali nataka ni uweze kunijibu vizuri.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Simba ambayo kwenye kipindi kilichopita ulieleza namna ambavyo umeitumikia, unadhani uliitumikia kikamilifu katika utimilifu wote?
Kwa kweli nasema namshukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia katika kazi yangu hasa hii ya mpira na hasa kwenye klabu ya Simba. Simba nilicheza mwisho nikafundisha na nilicheza kwa mafanikio. Kwanza kuweka Simba ilipo, maanake Simba ilikuwa bila Kibadeni hujawa Simba au haijawa Simba. Kwa hiyo ilikuwa kila mechi lazima nicheze, niwemo kwenye timu ndio inakuwa Simba kamili.
Mafanikio gani ambayo uliipatia timu hiyo unaojivunia?
Na mafanikio tuliyopata, tuliwahi wakati nikicheza kwenye ya mashindano ya Afrika, kwenye vikombe vya Afrika Mashariki na Kati, tulishachukua vikombe vingi sana nikiwa na Simba. Pia wakati wa kucheza nilifikisha Simba kwenye robo fainali kwenye kombe la Afrika. Sasa utakuta na nilipokuja kufundisha nimefikisha mpaka kwenye fainali, kikombe tulikikosa hapa hapa Dar es Salaam mwaka 93.
Ambapo mlifungwa magoli mangapi?
Tulifungwa magoli 2 na Stella Abidjan.
Aha, lakini kufikia kule ni mafanikio. Sasa hapa nataka tupaongelee kwa ufupi kidogo kabla hatujaenda kutembelea maeneo yako ambayo kazi ambazo unazifanya baada ya kuwa umestaafu.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa kabisa.
Nielezee kwanza kuhusu picha hii kwa sababu huu mwaka unanikumbusha bingwa wa nini wa hat-trick.
Sawa kabisa.
Ehe.
Huo mwaka 77 kwa kweli tulifanya vizuri kuwapiga Yanga goli 6 na mimi mwenyewe nikifunga magoli 3.
Aha.
Na mimi kilinifanya nicheze mechi ile kwa hasira sana. Utaona kwamba kwenye picha moja huko utaonyesha kwamba Kibadeni mashabiki, nilisema hapa mashabiki waliiponza Yanga mpaka tukaweza tukawafunga hizo goli 6. Walituzomea sana, tulikuwa na mechi pale uwanja wa Taifa kabla mechi hii.
Kabla ya hii mechi. Kwa ulivyoingia ulikuwa na hasira za kuwajibu.
Ile kuzomewa, kuonekana sisi wajinga watatufunga mechi inayokuja. Tuliwafunga watu wengine wakaona kama vile tumewaonea.
Aha.
Sasa wakasema tutakutana Jumamosi, hiyo siku ambayo tunacheza.
Aha.
Kwa sisi tukatoka National Stadium tukaenda Kibaha kambini, tukaanza mazoezi usiku ule ule kwa ajili na gari zinawasha taa, sisi tunafanya mazoezi ili mradi mechi tuicheze vizuri.
Kwa hiyo zile goli tatu ulizozifunga kwa mpigo ulizifunga kipindi kipi? Cha kwanza, cha pili ulifungaje?
Goli la kwanza nilifunga mimi kipindi cha kwanza, goli la pili alifunga mtu mwingine, goli la tatu nikafunga mimi kipindi cha kwanza, tukaenda half time, half ya pili nikafunga goli la 6.
Kwa hiyo magoli mawili uliyafunga kipindi cha kwanza, moja kipindi cha mwisho.
Mawili kipindi cha kwanza, kipindi cha mwisho.
Kikosi gani? Naona kuna vikosi vya Simba hapa umeviweka. Kikosi kipi ambacho ulikuwa unakipenda ni mpaka leo unakikumbuka na ulikuwa unakiona ni bora zaidi?
Kikosi bora zaidi ni hichi hapa cha mwaka 73, ambapo ndicho kilichoisaidia Simba kurudi kwenye nafasi yake, kwa sababu walishafungwa ile mwaka 98, 68 walishafungwa na Simba na Yanga goli 5 zile. Kwa sisi ndio tutakuja kuinyanyua tena Simba kuirudisha pale mahali walipokuwa.
Nikumbushe wachezaji bora watatu kati ya hawa ambao ulikuwa unawakubali sana kwenye kikosi hiki.
Na hapa hapa na Wile Mwajibe marehemu, Mungu amweke mahali pema. Kulikuwa na Mambo Sasa golini, alafu tulikuwa na no, hii golini alikuwa Omar Mahadhi, alicheza kama striker. Ni kulikuwa na Omar Mahadhi akicheza wakati mwingine golini, wakati mwingine akicheza mbele. Kuna Khalid Abeid na Haidari Abeid.
Mimi nataka tuelekee kule kwenye maeneo yako ya uwekezaji uwanjani, na tuendelee kuongea sana kuhusu Taifa Stars.
Uwanja uwanjani, sawa.
Lakini tukiwa tunaelekea, nataka uniambie beki gani wa Yanga alikuwa anakupa shida sana wakati ukiwa uwanjani, eh?
Da bwana, unanikumbusha hao Yanga walikuwa na watu wawili hatari, mmoja marehemu na wa pili ni Baraza Shabani, Juma Shabani alikuwa Morogoro, yeye alikuwa akicheza beki namba 2.
Hao ndo Aha.
Alafu huyu mwingine alikuwa Boy Weekends akicheza beki hizo namba 2. Sasa kuna wakati anakuwa Boy, wakati mwingine anakuwa nani Juma Shabani.
Au ndo alikupa hot moto moto
Mno kabisa, ilikuwa unafikiria nitatoka salama au vipi? Kwa sababu boy ilikuwa anaweza kucheza akatoa nywele zake anazitafuna kwa mkono, wewe unaye pale unaona anatoa anatafuna.
Oh.
Sasa sema akinikuta mimi sataniua huyu.
Au ulikuwa uchawi?
Ah, basi tu ilikuwa akili yake tu ana.
Alikuwa uchawi. Hivi mzee, kweli kuna uchawi kwenye soka ya Tanzania?
Uchawi upo.
Na nyinyi mko mnaofanya uchawi?
Uchawi unajua ni imani. Lakini kikubwa uchawi upo, watu wanaloga wanafanya nini, lakini uwezo ndo kinachotakiwa muhimu.
Ila upo. Na mtazamaji, tuko na King Kibadeni Mputa, na naamini unafurahi kujifunza haya kutoka kwake. Lakini sasa amewekeza sana katika eneo hili la Chanika. Sasa tunataka tukapitia katika ile maeneo yake ya uwekezaji na namna gani ambavyo anaitumikia jamii yake hapa, hasa katika michezo. Lakini mambo mengine pia mengi anayafanya hapa, na katika hayo pia tutaendelea kuongelea utendaji wake katika soka la Tanzania. Usiondoke, mimi ni Janet Leona na kipindi ni Nyota wa Wiki.
Anaurusha nyuma kwa golikipa wake hapa Omar Mahadhi. Mahadhi anachukua mpira kule na utambaza kidogo chini, anaokota, anadunda, anapiga katikati kule, anaukimbilia hapa ambaye ni Mdachi na captain wake anachukua Mdachi kwa wile kule, wile na Kibadeni kule, anafika Kibadeni, anafika kule, apiga baka bala bala bala, go abaka bala. Oh!
Asante kwa kuendelea kuangalia kipindi cha Nyota wa Wiki, na tuko na King Kibadeni Mputa. Tumetoka pale nyumbani kwake ambapo tumeweza kuongelea japo kwa ufupi kuhusiana na Simba, lakini pia historia yake tumeweza kuona pale ofisini kwake, lakini kanileta sasa hapa uwanjani, na hapa ni moja ya eneo ambalo yeye amewekeza hapa. Sasa kabla hatujaanza kuongea kile ambacho anakifanya kwa jamii hii na uwekezaji ambao ameufanya hapa Chanika, tuongee kidogo na yeye kuhusu utumishi wake katika timu ya taifa, Taifa Stars. King Kibadeni, tumekuongelea kama mwana Simba damdam.
Naam.
Sasa hebu tukuongelee kama mwana Taifa Stars.
Yeah.
Ulitumikia lini Taifa Stars na kitu gani kikubwa ambacho nakikumbuka? Nasema kutumikia kwa kucheza, sio kwa mwalimu.
Okay.
Cha muhimu sana ambacho kilitokea wakati wewe ukiwa ni mchezaji wa Taifa Stars.
Yeah, nimecheza timu ya taifa kuanzia 71 mpaka 78 ndio nilipostaafu kuchezea timu ya taifa, nikabaki kuchezea klabu. Na nilistaafu kucheza wakati nilikuwa na timu ya Majimaji Songea. Sasa kubwa anasema kwenye timu ya taifa, wakati ule ilikuwa ukipata nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa kulikuwa na masomo lazima kwanza uyapate ukiwa ndani ya timu ya taifa. Na masomo hayo yalikuwa yakiendeshwa na chama chetu wakati ule ilikuwa TANU mpaka kaja akawa CCM. Ilikuwa wanakuja kuwaelimisha vijana waelewe nini tunapambana katika michezo na nchi inahitaji nini kwenye michezo. Ulikuwa unaona kwamba tunashindana kwenye siasa. Sisi siasa yetu ilikuwa ya ujamaa na kujitegemea. Na kuna wengine siasa zao ilikuwa mabepari. Ndio hao kina mzee Mheshimiwa Moses Mnawia wanakuja kwenye kambi zetu na kuongea na vijana kwamba mnapambana kuhakikisha kwamba siasa yetu haiwapotoshi kwenye michezo. Watu walikuwa wanafikiri kwamba bila kuweka ubepari watu watafanya vizuri. Kwa hiyo ilikuwa wanatuhamasisha tupambane katika kucheza, na kweli tulikuwa tunapambana tukishindana Afrika Mashariki na Kati tunashinda, kuna wakati mnapoteza, lakini kila mmoja alikuwa anajua lazima apambane kuisaidia nchi yake ifanye vizuri Kwenye mpira licha mambo ya siasa na mambo mengine.
Aha, hivyo ndivyo mlivyokuwa mkijengwa. Kwa hiyo wewe kitu gani unakumbuka?
Tukijengwa.
Simba tunakumbuka uliweka rekodi ambayo haijawahi kuvunjika, na Taifa Stars kuna kitu gani cha kipekee sana ambacho unakikumbuka wakati ukicheza Taifa Stars?
Taifa Stars nashukuru tu kwamba tulipata heshima, mimi naita heshima. Wakati tunacheza tulienda China kucheza kwenye mashindano. Sasa tulipokuwa kule marehemu Mao Zedong, Mao tulimpata, si tuko kule wa China.
Rais wa zamani wa China.
Kwa hiyo tulipewa nafasi ya kuwakilisha nchi tukiwa kule kwenye mazishi ya Mao Zedong. Mimi nilikuwepo China. Tena wakati huo ndo bado niko mdogo mdogo.
Aha.
Kwa hiyo kuna vitu vingi nasema tulikuwa tunafaidika zamani katika kucheza aidha kwenye taifa au kwenye hivyo vilabu, kwa sababu ilikuwa tunacheza baada ya kazi, kila mmoja alikuwa na kazi yake.
Ukiwa ni mwalimu wa Taifa Stars ulifikisha timu hiyo katika viwango gani?
Si vikubwa sana, lakini katika mashindano tunaocheza ya Eastern Central Challenge na nini, kuna wakati tunachukua ubingwa, lakini hatujafanya kikubwa sana katika mashindano ya Afrika au ya dunia, kwa sababu tulikuwa tunaingia pia kwenye mashindano ya kombe ya dunia, lakini hatujabahatika kufika mwisho kwenye kushiriki, ilikuwa hatujabahatika.
Unadhani leo ukipata fursa ya kuwa mwalimu tena wa timu ya Taifa Stars, kitu gani unadhani wewe utafanya cha kipekee sana ili tuweze kufikia katika vile viwango vya kidunia tuseme?
Kubwa zaidi nasema si lazima niende kwenye timu ya taifa nikawe mwalimu wa timu ya taifa, lakini naweza nikashauri jambo, naweza nikawaambia jambo kufuatana na uzoefu niliokuwa nao kwenye mpira.
Sasa ndio tuambie hilo jambo.
Nasema naweza nikashauri au nikaongeza jambo ambalo naliona hili ukiliongezea timu itakuwa imara au timu itakuwa bora zaidi.
Mimi ndio nilikuwa nataka hilo jambo ambalo litakuwa ni la tofauti.
Jambo unaweza ukasema kwamba uchaguaji pengine wa wachezaji, watu gani wanaofaa kuchezea kwenye timu za taifa, kupunguza vitu vingine.
Utuambie.
Leo tazama timu yetu ya taifa inategemea wachezaji wa nyumbani wanaocheza ligi ya nyumbani. Lakini utakuta ligi yetu sisi tunaocheza sasa hivi ambayo unawapata wachezaji wa timu ya taifa, ligi yetu sisi ina wachezaji wengi kutoka nje.
Kutoka nje.
Watu wanashindana kuleta wachezaji kutoka nje. Lakini sasa utakuta kujaa kwa wachezaji kunapunguza nguvu za wachezaji wetu waliokuwa nyumbani. Kwa hiyo ni swala la kukaa na kupanga tutafanyaje.
Kwa unaweza ukashangaa timu club fulani inafika mbali sana, lakini ikija kuwa kutengenezwa timu ya taifa
Kwenye taifa hatupati au haipatikani kwa sababu wachezaji wanaocheza ligi ambao ndiko kioo ambacho cha kuweza kuwapata wachezaji wa taifa hakuna. Hilo ndio tatizo kubwa.
Sasa tuongelee sasa uwekezaji wako, lakini mimi nataka nikuulize kwa namna hii. Ulijiandaaje kustaafu kwamba siku moja nitakuwa nimetoka sasa uwanjani kukimbia kuwa kocha? Ulijipanga vipi baadaye kuendelea jina lako kuendelea kulikuza mpaka sasa hivi tunakumbuka kwamba kuna King Kibadeni ambaye alicheza miaka ya 70?
Sawa. Kikubwa katika uchezaji wangu au katika maisha yangu kuliko na vitu viwili. Kwanza kimoja, napenda sana mpira. Alafu cha pili ilikuwa napenda sana mambo ya ibada kuyafanya. Sasa niliweka nadhiri sasa, nikasema Mungu akinisaidia nikienda Brazil. Brazil ndiko kulikokuwa mpira. Unaupata Brazil. Kwa hiyo Mungu alinisaidia nikaenda Brazil kusoma mpira na kucheza kwenye timu ya nani ya kwetu ambayo tunaenda nayo, tunakwenda naye Brazil. Alafu lingine niliweka nadhiri ya kumuomba Mwenyezi Mungu katika dini yetu ya Uislamu, katika swala tano, lakini katika nguzo kuna nguzo ya tano ya kwenda kuhiji Maka. Nilikuwa nasema Mungu akinifikisha Maka, nikirudi basi nitakuwa nimemaliza yale mahitaji yangu ya duniani. Nimeweza kwenda Brazil na nilikuwa nahitaji kwenda Maka. Bahati nzuri Mheshimiwa nasema Rais mstaafu Jakaya Kikwete alinipa nafasi hiyo ya kwenda kuhiji Maka.
Kwa ulienda.
Mwaka 2015 nilikwenda Maka kupitia hii tu umaarufu wangu kwenye mpira. Mheshimiwa nilipomwona nikamuomba, akaniambia nitakupeleka. Kweli amenipeleka Maka. Sasa hivi najivunia kwamba Brazil nimefika.
Kwa hiyo sasa hivi ni Alhaji.
Alhaji nao. Tena uliongeze katika yale majina, litafute una sawa kabisa.
Ongea. Kwa kweli ni Alhaji King Kibadeni Mputa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ninavyovishukuru.
Hongera. Na sasa unarudisha vipi kwenye jamii?
Sasa kurudisha ndio haya niliyoyafanya. Kwanza nimesema nitatengeneza vijana Ingawa watakuwa na gharama kidogo kwa ajili ya kujiwezesha, lakini pia nilikuwa nasema nitajitolea katika kuhakikisha hii sehemu tuliokuwepo mimi na ndugu yangu mdogo wangu Shomari ndio wenye sehemu hii hapa hii, na familia hasa kwa ujumla, nafasi yetu tuitoe basi kwa ajili ya jamii waweze kuni. Kwa hiyo tulichoweza kufanya tumeweka zahanati iko hapa, kingine tulichofanya tumeweka msikiti, kingine tulichofanya tumeweka madras, alafu tukasema na uwanja wa michezo. Kwa hiyo hivi vitu tumevifanya kwa ajili ya watu na mimi kulipa fadhila kwa Mwenyezi Mungu kwa kile alichonipa.
Huu uwanja wa michezo ni kwa ajili ya kila mtu anataka kuja kucheza au kwa ajili ya timu ambazo unazifundisha?
Na kila mtu anakuja anaweza kuja kucheza, akiniomba anacheza. Sisi wenyewe tunawatayarisha mashindano mbalimbali, wanakuja watu wanacheza, na vijana nawafundishia kwenye uwanja huu.
Unawafundisha ukiwa una malengo gani? Unataka wafikie katika kiwango gani? Sijui niseme.
Ya, kwa kweli sasa hivi mpira ni ajira. Kwa hiyo lazima vijana watengenezwe, wala wasijidanganye. Huwezi ukacheza hivi hivi ukafikia hapo unapotaka. Lazima upitie kwenye academy. Academy zinatusaidia kufundisha watu nidhamu, kutambua nini wajibu wake kama yeye binadamu yuko hapa duniani, kuondoa yale matatizo ya watu kujiunga kwenye vikundi vikundi visivyokuwa na maana. Kwa hiyo wanapokuwa hapa wanacheza mpira, na tukipata muda tunazungumza sasa jinsi gani ya kuishi. Mimi sijafika chuo kikuu. Mimi nimemaliza darasa la 8, lakini shughuli nilizozifanya, mambo ninayofanya, utafikiri nimemaliza chuo kikuu au na degree zangu au nini, lakini sina.
Kwa vijana wakitoka hapo wanaenda wapi?
Wakitoka hapa wakiwa tayari kama wale. Hapo kuna watu wanawatizama. Akimwona mtu uko vizuri, basi uko tayari kumchukua, na anamchukua bila mimi kunilipa chochote.
Oh.
Wataongea yeye na mzazi wake. Ndio vitu tunavyofanya hapa.
Wakati tunakuja nimeona pia shule ile ya msingi. Naona na watoto nimeona nguo zao zimeandikwa Kibadeni.
Ya, pale ile shule ni ya serikali, lakini eneo lilikuwa la kwangu. Nimewapa kwa ajili ya Bure tu jamii.
bure kabisa.
Mdogo wangu nilipomuomba, yeye ndio sehemu kubwa ile anamiliki yeye. Nilipomuomba Shomari kwamba bana tuwasaidie serikali hapa, watu hapa wanapata shida, watoto wao wanasoma wanavuka mto mpaka ndio wakasome darasa la kwanza la pili. Kwa hiyo tumetoa nafasi ile bure na watu wanasoma, na shule wameipa jina Kibadeni shule ya msingi.
Aha. Sasa kuhusu hawa vijana na huu uwanja ambao unauona hapa, una ndoto gani juu ya hiyo inaitwa Kibadeni Academy?
Academy.
Unatamani ifike wapi labda?
Lengo kwanza kuboresha zaidi uwanja wenyewe uje utumike, si kwangu mimi tu, hata kwa jamii, hata kwa taifa. Wanaweza watu wakaja kucheza mashindano yao, wakaweka kambi zao, mashindano ya mashule kwa maeneo yao wanaweza kuja kuchezea hapa. Sasa nimekwama tu kwamba sijapata watu wanaweza kunisaidia kazi hiyo, lakini tunataka tutoe kiwanja si hichi tu, kwa kuwa eneo bado lipo, hata kuongeza vingine kwa ajili ya michezo mingine. Ya, ndio malengo ni hayo.
Kwa hiyo unakaribisha wadau ambao
wadau wanaotaka kuja tushauriane tufanye nini, tutakuja kufanya hivi, lakini sio kuja hapa kucheza mambo mengine yasiokuwa na maana hapana.
Kibadeni, mimi nakushukuru, lakini ile siri ile ambayo ulisema kwenye kile kipindi kilichopita kwamba utaitoa ili mtu aweze kuvunja rekodi yako, hautaki kuniambia saizi au mpaka wakufuate?
Mimi kukwambia sikwambii, ila anayetaka lazima anifuate.
Akufuate.
Bwana, ulisema siri hiyo ni vipi? Nitamwambia kitu gani cha kufanya.
Sawa.
Ataweza kuvunja ile rekodi yangu.
Sawa.
Narudia tena, na hao waliowafanyia hiyo kazi wanikumbuke basi, waseme do Kibadeni. Kila mtu akishindwa wanipongeze mimi. Watatia chachu wale wapambane ili mradi nao wavunje wanipite mimi.
Kabisa.
Sasa kama hivyo nabaki wewe unanishukuru, lakini hakuna mwingine anayejua kwamba Kibadeni alifanya jambo gani. Kuwafunga Yanga goli 6 alafu 3 kafunga mtu mmoja.
Si mchezo.
Si jambo jepesi.
Na anayetaka siri ya kuvunja rekodi ya King Kibadeni inabidi amfuate mwenyewe, atamwambia hiyo siri. Lakini tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki cha Nyota wa Wiki, nataka nikuulize King Kibadeni.
Ndio.
Ni nini unatamani kukiona katika soka la Tanzania? Yaani unatamani kwamba siku moja soka la Tanzania lifikie hapa. Ukiona wewe ukiwa hai, hata kama haupo hai, lakini hicho kitu kikitokea wewe utakuwa umefikia, wanasema utimilifu wa nafsi yako itakuwa imesema sasa hapa Tanzania tumefika.
Kubwa sana nilikuwa naomba wale wizara, serikali itusaidie sana sasa hivi kwenye soka, kwa sababu soka si Mchezo kama burudani zamani, sasa hivi ni ajira. Na tuna vijana wengi. Mimi naona tabu kuona vijana wengi wanabaki kuzurura zurura tu kwenye vigenge na nini na nini. Sasa kubwa kwanza tu serikali jitahidi kusomesha walimu wawepo wa kutosha. Coaches sio wengi kwa kufuata ukubwa wa nchi yetu. Kwa hiyo wasomeshwe walimu, alafu walimu wasaidiwe kupata nafasi ya kwenda kufundisha, kwa sababu si kila mmoja anayetaka akafundishe Yanga Simba, kwa sababu ndio kwenye mapesa. Huku chini hakuna mapesa. Kwa hiyo hilo nalo linatakiwa nilione na nione kwamba timu yetu klabu inakuwa bingwa wa Afrika, bingwa wa dunia kama yapo mashindano, kwa sababu wanaocheza huko ni watu kama sisi. Kinachopishana tu uandaji, na kubwa ni kukosa elimu hiyo ya huo mchezo. Kwa hiyo elimu ifundishwe, watu wapelekwe mpaka vijijini. Leo uniambie Kibadeni nenda kaka Ifakara sijui wapi, naweza kwenda kuja kusaidia mpira. Na tutafute wale wachezaji, serikali ingetafuta wachezaji waliokwisha kucheza wamestaafu, wapelekwe wakasome, wasome, sio yeye mwenyewe kwa kupenda, kwa unawaambia umuhimu au faida utakayopata. Kwa hiyo tukishasomesha watu wengi, alafu tukaja tukafundisha wachezaji wetu, hakuna shida. Hayo malengo ya kufika kwenye la dunia kabla si hatujaondoka, tufike kwenye hilo kombe la dunia.
King Kibadeni.
Ndio.
Kipindi cha kwanza uliambia kwamba una watoto wengi sana.
Sawa sawa sawa, wengi sana.
Na wewe Simba damdam.
Ndio.
Katika watoto wako kuna watoto ambao ni Yanga damdam?
Wapo, lakini wananikera.
Wanakukera
sana tena. Maana anaposhabikia kitu ambacho mimi babake sikipendi, ingekuwa anapata yeye faida ningesema sawa. Maana faida kwamba angekuwa anacheza, lakini wako ndio washabikia watu kuwapa nguvu. Tena si yeye mtoto na mjukuu wangu anaitwa naye Abdalla, jina lake naye Abdalla, mjukuu wangu.
wote Unasikitika hata kutumia jina
tena, huyu anaruka kabisa
kushabikia Yanga, Kwani wanaoshabikia Simba wanapata faida gani?
ya kuishabikia Yanga. Wengine ni raha, wanaona wenyewe wanajisikia vizuri.
Kwa hiyo Kibadeni, wanaoshabikia Simba wanapata raha, ila Yanga huoni wanapata faida gani?
Sasa Damu yangu kwa nini niende kule kwingine? Ndio sina mamlaka tu, lakini wajue hata hivi wakinisikia wakitazama mimi nakasirika. Sasa wakitaka niwasaidie vizuri basi wabadilike.
Au ndio maana hujawapa hata siri. Yaani hata hiyo siri hata mtoto wako hujapatia.
Simpi anajua. Si wapi.
Basi ngoja na mimi nivunje rekodi.
Ndio.
Nataka ni sio kuvunja, kuweka rekodi ya kucheza mpira na King Kibadeni.
Kwa mfano ukinipigia kidogo, piga kidogo.
Nakupa pass.
Na mimi naweza nikapiga. Unaona unapo tena unapigia sehemu inayotakiwa.
Kumbe niko vizuri.
Unapigwa hapa.
Naweza nikapiga tena mguu.
Tunaweza tunapiga huku tunakwenda, unaona. Sasa ufundi unakujaje? Mimi napiga, tazama, sija kupiga upate tabu. Unaona unafika hapo hapo ulipo. Na unapiga, unaona mimi naufuata nyuma sasa. Sasa nataka ukienda mbele, unaona unaupata hapo. Na mimi nakimbia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa kufanywa.
Na mtazamaji wa Nyota wa Wiki, na kushukuru kwa kuwa pamoja na sisi katika kipindi cha kwanza ambacho tulikuwa tukiongea na King Kibadeni, lakini na hiki kipindi cha pili ambacho nina hakika umeweza kujifunza mengi na kuburudika kutoka kwa mzee wetu King Kibadeni Mputa. Mimi ni Janet Leonard, mpaka wakati mwingine endelea kuchagua TBC1.
Anaurusha nyuma kwa golikipa wake hapa Omar Mahadhi. Mahadhi anachukua mpira kule na utambaza kidogo chini, anaokota, anadunda, anapiga katikati kule, anaukimbilia hapa ambaye ni Mdachi na captain wake anachukua Mdachi kwa wile kule, wile na Kibadeni kule, anafika Kibadeni, anafika kule, apiga boka bala bala bala,